Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Anza siku na Bwana kwa neno na maombi. Neno la Mungu li hai tena lina nguvu. Neno letu la leo tarehe 20 Januari 2024 linatoka katika kitabu cha Mhubiri mlango wa 8 mstari wa 6. Nalo linasema, kwa maana kwa kila shauri kuna wakati na hukumu, kwa sababu mashaka ya mwanadamu yaliyo juu yake ni makubwa. Mpendwa, jifunze. Kila jambo lina wakati wake wa kufanya maamuzi. Jifunze pia kutambua muda sahihi katika kufanya maamuzi. Mpendwa, je, wewe umefanya uamuzi wa kumfuata Yesu? Je, wewe unatambua kuwa huu ndio wakati sahihi wa kumwamini Yesu? TAFAKARI. Mpendwa, kila jambo lina wakati wake sahihi wa kufanyia maamuzi. Mpendwa, kila jambo linahitaji kufanyiwa maamuzi sahihi ili liweze kutekelezwa kwa muda sahihi. Kuna mambo mengi katika maisha yanayohitaji maamuzi sahihi na kwa wakati sahihi. Muda ukipita ulipotakiwa kufanya maamuzi fulani ili utekeleze, ni vigumu kurudisha nyuma. Utakuwa umechelewa kabisa na huwezi kurekebisha hata kama ungefanyaje, huwezi. Mpendwa, uamuzi wa kumwamini na kumfuata Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha hufanywa na mtu mwenyewe akiwa hai. Akishakufa hawezi kwa namna yoyote kupata nafasi ya kuokoka kwa sababu wakati huo unakuwa umeshapita. Kwa hiyo mpendwa, huu ndio wakati wako sahihi wa kuokoka kama hujafanya hivyo. Na kushauri umwamini Yesu Kristo ili akusamehe dhambi zako zote na kukupa uzima wa milele, kwa sababu baada ya kifo ni hukumu, hakuna tena neema ya wokovu. Neno letu la rejelea linatoka katika kitabu cha Waebrania mlango wa 9 mstari wa 27. Nalo linasema, na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa hukumu. Pia katika kitabu cha Wakorinto wa pili mlango wa 6 mstari wa 2 anasema, kwa maana asema, wakati uliokubalika nalikusikia, siku ya wokovu nalikusaidia. Tazama, wakati uliokubalika ndiyo sasa. Tazama, siku ya wokovu ndiyo sasa. Omba sala hii. Ee Bwana Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu zote. Ninatubu kwako sasa. Nimefungua moyo wangu kwako. Ingia ndani yangu sasa. Ninakukiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amina. Mpendwa, ikiwa umeomba sala hii kwa imani, sasa umeokoka. Ni mimi Mwalimu Joyce Yona Makala. Namba yangu ya simu ni jumlisha 255784885 040. Barua pepe ni joyceyona2@gmail.com. Pia napatikana Facebook na YouTube. Andika Anza Siku na Bwana utanipata. Mungu akubariki sana. Amina.